Kwanza kufanya mtihani wake wa kidato cha nne muhula huu ambao unakamilika. Kisha utamzungumzia yule ambaye anajiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. No.
Naam, mwanafunzi siku zote wanasema bidii ufaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, tia bidii. Kila siku nasema tia bidii, usome, na si kwa kusoma tu. Usome ukijichanganya changanya na wanafunzi wengine, usome ukikagua mambo ya kusomwa, na utie bidii kwenye masomo tu. Wakati wengine wanasema akili inachukua mkondo mwingine, hasa katika umri huo wa vidato vya nne. Lakini nawahimiza tu msome kwa bidii, maisha huja baadaye, baada ya matokeo. Matokeo haya ndio yatakayokuwezesha wewe kufaidi kuishi yale maisha unayoyatamani hapa nje. Na mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili, sio kidato cha pili, ambaye atakuwa anasoma vitabu vipya kikiwemo hiki cha Mapambazuko ya Machweo.
No. No.
Kitabu hiki sasa kiko madukani, unaweza ukaenda ukajinunulia nakala yako ukaanza kusoma. Ni Kiswahili safi, na jamani, siku zote tupende Kiswahili. Mkiniona hapa naishi kwa Kiswahili, nala kwa Kiswahili, na tabasamu kwa Kiswahili, napumua kwa Kiswahili. Siku zote Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili hoye.
Vizuri sana. Haya. Na kwa yule mwandishi chipukizi ambaye anakutazama na anatamani kwamba siku moja pia yeye atakuja kuhojiwa kwenye televisheni kwamba kitabu chake kimeshinda tuzo ama kimechaguliwa mahali ama kinapendwa zaidi, labda ushauri wako kwake ni upi, yule mwandishi ambaye anajikusuru kila wakati kutunga visa na kutafiti kwa ajili ya uandishi?
Kauli moja hayati Profesa Walibora alivyokuwa akisema, kazi ya mwandishi ni kuandika. Mimi nizidishe kwa kusema soma kazi za watu ili uweze kujua, kwa sababu unaweza ukaandika ukaandika na miswada ikafika 10 na hakuna hata moja inachukuliwa. Unatakiwa usome kazi za wengine, ujue hizi ambazo zimechukuliwa zina kipi zaidi ya hizi zangu. Kwa hiyo soma kazi za watu wengine, andika, usichoke kuandika. Endelea, endelea kuandika, endelea kusoma. Naam.